254.
Kenya. Eric Omondi kwa mara ya kwanza amezungumza kitu juu ya kuvunjika kwa penzi la Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Kwenye moja ya interview aliyofanya this week amefunguka kuwa Diamond na Tanasha wote ni marafiki zake na amezungumza na kila mmoja juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa, na kuwa kila mmoja amesema yuko poa kwa upande wake, but hawakuwa tayari kuzungumzia ni nini ambacho kimeweza kupelekea wao kwa sasa kutokuwa pamoja, yani Tanasha pamoja na Diamond. Ameweza kuzungumza hayo Eric Omondi.
254.
Kenya. Mwanadada Huddah the Boss Chick amechafua tena mitandao ya kijamii na hii ni baada ya mazungumzo aliyokuwa akiyafanya na mmoja ya rafiki yake toka pale 254 nchini Kenya, Brigade Shigadi, ambapo moja kitu kikubwa ambacho aliweza kukizungumzia ni kuwa anamfahamu rapper Octopizzo pamoja na Nyashinski, but alikuwa hamjui kabisa bwana Khaligraph Jones na amekuja kumjua tu hivi majuzi baada ya kumtaja kwenye single ya Yes Bana. Pia Huddah kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusiana na kuwa disappointed na kitendo cha msanii Nyashinski kufunga ndoa na mwanamke mwingine, kwani aliwahi kuhook up na yeye kimapenzi. Sasa baada ya interview hii kuweza kutembea sana mitandaoni, Khaligraph Jones siku ya leo ameweza kuchukua moja clip video ambayo mwanadada Huddah the Boss Chick anazungumzia kutokumfahamu bwana Khaligraph Jones, and then kwenye caption akaandika eti anifahamu, then akamalizia na hashtag ya respect the OG. Tunasubiria kuona ni nini ambacho kitaendelea kati ya Khaligraph Jones na mwanadada huyu Huddah the Boss Chick.
254.
Kenya. Siku ya Jumanne kuna picha ambazo aliziposti mama mzazi wa msanii Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa akasimama juu ya gari aina ya Prado nyeupe. And then Diamond akaja kushusha comment isemayo, kula maisha mama yangu, umepata tabu sana kunilea kufika hapa, furaha yangu ni kuona unafurahi. Sasa Team Tanasha Donna akaja juu, na hii ni baada ya picha hizo kumuonesha Mama Dangote kaficha plate number kwa kuweka emoji kwenye gari ambalo alikuwa amesimama juu, na inasemekana hili ndo gari ambalo alizawadiwa mwanadada Tanasha Donna kwenye siku yake ya kuzaliwa na Diamond Platnumz, na aliliacha nchini Tanzania na kurejea nchini Kenya. Baadaye ikaja kuthibitishwa kuwa hili ni gari ambalo lilikuwa chini ya usajili wa jina la Mama Dangote, so and that's why hakuwa na mamlaka nalo kabisa mwanadada Tanasha Donna. Kwenye comments watu wengi walikuwa wakimponda sana Mama Dangote, wengi wakidai kuwa ili ni gari la Tanasha Donna, so inabidi alirudishe kwa mwanadada huyu na sio kulitumia tena yeye kwenye mitikasi yake.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.